Kwa ajili ya mimi na wewe tukaweze kupokea. Amen. Karibu sana mtu wa Mungu ukaweze.
Inaendelea. Shika tu. Na msalimu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana, karibuni sana wapendwa, karibuni sana tunapoendelea kupeperusha jumbe ambazo tulianza jana, kupeperusha jumbe zenye maana, jumbe za wokovu, jumbe kutoka kwa Mungu. Bado tunakualika ili kwamba ukaweze kuendelea kuzisikiliza jumbe za ufalme wa Mungu. Kwa hivyo karibuni sana na Mungu akaweze kuwabariki. Jana tuliweza kuweka misingi na bado tunaendelea kuweka msingi. Tunaendelea kujaliza na kuongeza kile ambacho tulikuweza kukijenga jana, na leo tunaendelea kuelezea pambano kuu kati ya giza na nuru, pambano kuu kati ya mema na mabaya, pambano kuu kati ya mema na uovu, pambano kuu kati ya uzima na mauti, Kristo na Shetani. Hayo ndiyo mapambano ambayo tunaenda kuyaelezea. Na pambano hili, mapambano haya au pambano hili, wahusika wakuu, walengwa wakuu si mwingine bali walengwa wakuu, mhusika mkuu ni mimi na wewe ambao unanisikiliza. Kwa hivyo pambano hili la giza na nuru, mema na mabaya, haki na uovu, uzima na mauti, mhusika mkuu, mlengwa mkuu katika vita hivi vya kiroho ni nani? Ni mimi na wewe. Na kwa sababu tumekuja hapa, tunazungumza na watoto, tunazungumza na watoto wa shule ambao hawajajua maisha ni nini, hawajajua kwamba wako na pambano, na ndio maana tumekuja kukuelezea ya kwamba liko pambano, licha kwamba wewe unaweza kujiona kwamba wewe ni mwanafunzi tu, ya kwamba mimi ni mwanafunzi, mimi sina pambano, sina vita, lakini nataka nikwambie ya kwamba liko pambano ambalo wewe peke yako unalipitia, nalo ni pambano la kufanya maamuzi, pambano la kufanya maamuzi, nifanye nisifanye, niende nisiende, niende nisiende. Na ndio maana jana nikakuimbia ule wimbo unasema, niseme nisiseme, sema, sema, niseme nisiseme, sema, sema, nikisema ni dhambi, sema, sema, ukisema ni dhambi, sema, sema, sema nisiseme, sema, sema, niseme nisiseme. Yaani niseme sasa, hiyo ndio vita vikali ambavyo tunapambana navyo, ya kwamba niseme nisiseme, na nikisema ni dhambi, nifanye nisifanye, nitende nisitende. Hayo ndiyo mapambano ambayo tuyazungumzia. Na hata sisi wanafunzi liko pambano kubwa la hilo tu, kwamba niseme nisiseme, niende nisiende, nitende nisitende, nimsalimie au nisimsalimie. Hayo ndiyo mapambano, lakini Mungu yuko na ujumbe wetu special, na anasema hivi, sikiliza, Wimbo Ulio Bora 2 fungu lake la 7. Mungu anasemaje kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora 2 fungu lake la 7? Nataka nikaweza kupata msomaji wa haraka ili kwamba nikaweza kukimbizana na muda, maana muda wangu huwa ni mfupi sana. Biblia ndo hili, Wimbo Ulio Bora. Kitabu hiki kiliandikwa na Nabii Suleiman. Nabii Suleiman alisemaje? 2 fungu lake la 7, Wimbo Ulio Bora. Biblia Takatifu inasemaje pale? Na niwe na wasomaji wengi ili kwamba nikaweze. Mungu anajua kwamba liko pambano, na kwa sababu watu wanapambana huko tunawahubiria wazazi wenu ya kwamba hili pambano ni kubwa, lakini tumekuja hapa kuambia kwamba na nyinyi pia mnapambana, lakini pambano hili ambalo tumekuja kulihubiri, acha nikwambia kwamba pambano hili washindi watavikwa taji ya uzima. Washindi, licha kwamba liko pambano, nimekwambia pambano la giza na nuru, mema na mabaya, haki na uovu. Yaani tunataka kuchagua haki na uovu, nifanye haki au nifanye uovu, nifanye kweli nipate uzima au mauti.
Lakini pambano hili linaisha na taji, linaisha na taji. Pambano hili mwisho kuna taji kwa wale ambao wataweza kuwa washindi. Lakini Mungu anasema hivi, 2:7, wimbo ulio bora. Naona mchungaji huyu karibu kuweza kunisomea kwa sababu hapa atachelewa mno. Hebu soma msomaji wangu hapo 2 fungu lake la 7. Huo ndio ujumbe wa leo. Sasa nataka tuende haraka kwa sababu nataka tuzame zaidi ndani ya Biblia siku hii ya leo kuliko jana na siku nyingine zozote. 2 fungu lake la 7. Mungu ana ujumbe special kwa vijana wadogo. Mungu ana ujumbe special kwa wasichana wadogo. Mungu ana ujumbe special kwa nyinyi wanafunzi wa shule. 2 fungu lake la 7 anasema ya kwamba liko pambano, lakini katika pambano hili Mungu anapeana warning, Mungu anapeana mwelekeo kwa hili pambano. 2 fungu lake la 7, wimbo ulio bora, nipe habari.
Nawasihi enyi binti za Yerusalemu.
Na wasihi binti, neno binti ni wasichana. Ninawasihi nyinyi wasichana wa Yerusalemu. Leo sasa hivi hatuko Yerusalemu, leo tuko Mwangoloto. Anasema ninawasihi enyi binti za Mwangoloto, enyi wasichana wa Yerusalemu. Sema somo sikie.
Biblia inaendelea kusema kwa paa na kwa yala wa porini, msiyachochee mapenzi
Ndio. Ndio. Msiyachochee mapenzi.
wala kuyaamsha.
Anasema msiyachochee. Sikiliza, kuna maneno mawili yametumika. Kuna kuchochea na kuamsha. Kuna kuchochea. Kuchochea ni kwamba tayari moto uko, lakini unaweka catalyst. Unaweka nini? Ili kwamba to speed up the reaction. Unaweka catalyst ya kwamba yapo lakini unayachochea. Mungu anasema kwamba msiyachochee mapenzi. Unaona na bola pambano usishomere, lakini nyama kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenye kuna catalyst, kuna mwenye watu. Asante sana. Mungu anasema msiyachochee mapenzi wala kufanyaje? Yaani kuna watu wanachochea mapenzi. Watu kuna uchochezi wa mapenzi. Na anasema kwamba haya ndiyo mapambano makuu, mapambano makuu. Watu wanachochea mapenzi. Yaani yenyewe yapo lakini unayachochea. Anasema msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha. Yaani kuyaamsha kwamba yenyewe hayamelala hata hayapo, lakini wewe unayaamsha. Yenyewe hayapo lakini wewe unafanyaje? Mungu anasema kwamba msiyachochee mapenzi, kwa sababu kama utachochea haya mapenzi au utakapoyaamsha haya mapenzi utashindwa na hili pambano na utakosa taji ya uzima. Msiyachochee mapenzi. Na nitakuonyesha vitu gani Mungu anasema kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza kuchochea mapenzi, na nitakuonyesha ni vitu gani ambavyo vinaweza kuamsha mapenzi, lakini si katika mdomo wangu, tutaviangalia ndani ya Biblia baadaye. Lakini Mungu anasema ya kwamba msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha. Kwa nini wa Mungu hataki watu wayachochee mapenzi? Watu wako katika the great controversy, katika the great controversy ya watu ambao tunapambana nayo.
Nimalize fungu.
Maliza.
Inasema hata yatakapoonekana vema yenyewe.
Ndiyo, hata yatakapoona, ona vyema yenyewe. Nasikia hapa. Sasa hii Zaburi ya 78 fungu lake la 63, Mungu anasema kwamba watu waliochochea mapenzi, Mungu anahuzunika sana. Mungu ana kilio, na kilio chake anasema kwamba watu wangu wanashindwa na mapambano. Watu wangu wanashindwa, watu wangu wengi, Wakristo wengi, watoto wake, akiwa katoto kadogo anainuka vizuri, anaenda anamwabudu Mungu. Lakini katika vita hivi, pambano kuu, na ndilo pambano ambalo tumekuja kulitangaza, na ndio maana nilikwambia hatukuja hapa kutangaza mapambano ya jeshi na jeshi. Hatukuja hapa kutangaza yale mapambano Wakamba wakafukuza wakoloni. Hatuko hapa kuzungumzia mapambano ya wakoloni, tuko hapa kuzungumzia pambano, na hili ni pambano kati ya Kristo na Shetani, giza na nuru. Haya ndio mapambano. Mungu anasema katika vita hivi, Zaburi ya 78 fungu lake la ngapi? Fungu lake la 63 nasemaje?
Biblia inasema moto ukawala vijana wao,
Soma twende. Moto. Yaani kuna moto unawala vijana. Vijana wanaliwa na moto.
wanawali
Wanawali wao hawakuimbiwa.
Nyimbo za harusi.
Anasema wasichana wengi hawaimbiwi nyimbo za harusi, wanaliwa na moto. Yaani anakuwa Mkristo mzuri akiwa katoto kadogo, anaenda vizuri, anaenda form 1 vizuri, anaenda form 2 anabahatisha bahatisha, form 2 second term anabahatisha bahatisha, nifanye nisifanye. Mungu anasema kwamba watu wengi moto unawala vijana, wasichana wengi, wavulana wengi hawaimbiwi nyimbo za nini? Za harusi. Wanashindwa na pambano. Wengi wanashindwa na pambano. Harusi tena hakuna. Na ndio maana tumekuja katika shule hii, licha ya kwamba nyinyi ni watoto, lakini lazima tumtangazie ya kwamba liko pambano ambalo wale wazazi wenu tunawahubiria ili kwamba wawe kupatikane washindi watakaovikwa taji siku ile ya mwisho. Na ndio maana tumekuja hapa kumtangazia habari hizi ili kwamba katika watoto nyinyi kupatikane mtu, kupatikane watoto watakaovikwa taji siku ya mwisho. Maana iko siku ya kiyama, siku kubwa ambapo malipo yatakuwa ni kwa Mungu, na wale washindi wote, washindi watavikwa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana wengi hawaimbiwi nyimbo za harusi, wanaliwa na moto, moto na wala, moto na wala, moto na wala. Na ndio maana Mungu amesema kwamba usiyachochee mapenzi. Kuna vitu ambavyo vinachochea mapenzi. Tutamuuliza Mungu ni vitu gani vinavyochochea mapenzi hasa kizazi cha leo. Tutamuuliza Mungu baadaye, lakini acha tukaweze kuendelea. Kwa nini hawaimbiwi nyimbo za harusi? Nisomee Zaburi ya 78 30 na 37. Mungu anasema kwamba wasichana wengi hawaimbiwi nyimbo za harusi, wavulana wengi hawaimbiwi nyimbo za harusi. Na ndio maana tumekuja kumtangazia ya kwamba muwe imara, muwe waaminifu ili hadi kufa, muwe waaminifu hadi kufa. Zaburi ya Zaburi imefika.
Kwa maana mioyo yao
Kwa maana anasema hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Watu wale wanaenda kanisani hawaimbiwi nyimbo za harusi, wale wanaenda msikitini hawaimbiwi nyimbo za harusi. Mungu anasema kwa maana mioyo yao, soma sikie,
haikukuwa thabiti kwake.
haikuwa ile Kiswahili chengine kinasema kwa maana mioyo yao haikumuelekea Mungu. Kwa maana mioyo yao walikuwa na Ukristo tu hivi hivi. Yaani watu siku hizi wanaenda kanisani lakini wako na Ukristo wa kushikilia shikilia, wanashikilia dini kama kipande cha papa. Wanashikilia dini kama wale kolekole wa kule feri. Bwana Yesu asifiwe. Maana mioyo yao haikumwelekea Mungu. Kwa sababu gani? Na kwa sababu hiyo Mungu asema kwamba wasichana wengi hawakuimbiwa nyimbo za harusi, wavulana wengi hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Na ndio maana Mungu asema kwamba msiyachochee mapenzi, msiyachochee mapenzi. Maana kuna vile anasema msiyachochee mapenzi wala kuyamsha, wala kuyamsha. Wimbo ulio bora 2 fungu lake la 5. Mungu asema kwamba wasichana wengi na wavulana wengi wanazimia kwa mapenzi. Kristo wengi, watu wengi, watoto wengi anakuwa vizuri, unamwona kabisa ni Muislamu huyo, hata akisema ni Muislamu au huyu ni Mkristo, lakini baadaye anazimia katika giza la mapenzi. 2:5, wimbo ulio bora.
Biblia inasema nishibisheni zabibu.
Nipe habari. Anasema nishibisheni zabibu. Zabibu, neno zabibu. Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Nishibisheni zabibu. Soma usikie.
Biblia inasema niburudisheni kwa mapera,
Ndio. Niburudisheni kwa mapera. Niburudisheni kwa mapera.
kwa maana nimezimia kwa mapenzi, kwa mapenzi.
Kwa maana nimezimia kwa mapenzi. Kumbe wengi wanazimia kwa mapenzi. Wasichana wengi wanazimia kwa mapenzi. Wavulana wengi wanazimia kwa mapenzi. Hivi ndivyo vita ambavyo wanapambana navyo, tunapambana navyo. Na ndio maana tumekuja kuwatangaza kwamba viko vita, lakini vita tunavyovitangaza si vita vya jeshi na jeshi, si vita vya ukoloni mamboleo, bali ni vita kati ya nuru na giza, haki na uovu. Na wengi wanazimia. Sasa Mungu anashauri wasichana, sikiliza hii. Alafu wavulana pia nao wanashauriwa. Sikiliza hii. Wimbo ulio bora 4:12. Sikiliza ushauri wa wasichana kwanza.
Biblia inasema bustani iliyofungwa ni umbu
Anasema bustani iliyofungwa ni umbu.
langu,
Anasema ni umbu wangu. Neno umbu nitakwambia usione ni mosquito wewe. Hebu soma sikie, soma msomaji mpaka mwisho.
bibi harusi kijito kilichofungwa.
Anasema bustani iliyofungwa ndiye bibi harusi. Kwa fungeni bustani zenu. Mungu anasema lazima kama wewe ni msichana ambao unamjua Mungu, lazima ujue kufunga bustani yako. Nani Lola?
Soma kwa Kizungu.
Soma kwa Kiingereza.
A garden enclosed is my sister,
Ndio. Anasema yani shamba ambalo limefungwa, hiyo ndiyo, huyo ndiye msichana, huyo ndiye msichana, huyo ndiye dada mzuri, huyo ndiye mke mzuri.
my spouse, a spring shut up.
Na huyo sikiliza, yeye ana kawaida, msichana huyo ana kawaida ya kufunga bustani. Wewe ni kidogo pale, utasahau pale. Fungeni bustani zenu. Mungu ana ujumbe ya kwamba vita ambavyo watu wanapitia, pambano kuu lazima tuitangaze. Mungu anasema kwamba wasichana fungeni nini? Fungeni bustani zenu. Kuna vitu vinavyochochea mapenzi. Ile fungu la kwanza limesema, na wasihi enyi wasichana msiyachochee mapenzi wala msije mkayaamsha. Tunamuuliza Mungu, vitu vinavyochochea mapenzi ni kama gani? Vitu moja moja. Kitu cha kwanza kinachochochea mapenzi ni kama hiki.
Zaburi, Biblia inasema mwalimu, heri mtu yule kwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani kwa wenye mizaha.
Moja moja, heri asiye wala ndiyo. Kuna watu wenye mizaha mizaha mlamuo boya tezao.
Wamejaa.
Anasema wala heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio watu waovu waovu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Yaani kuna mashauri ya watu wasiokuwa na haki. Kuna vibaraza vibaraza ambavyo hivyo havina haki, wala hawakwenda katika njia ya wakosaji, wala hawakusimama katika njia, katika mabaraza yao. Maana kuna vikosi, kuna mabaraza. Unamwonaje yule? Unamwonaje yule? Yupi? Na vipi vyote zika umeweka sura moja roho kwa huvi moja kama alivyo. Sura ni ya moja roho. Naona vimanya. Heri mtu yuko. Kwa jambo la kwanza, kitu ambacho kinachochea ni urafiki. Kuna marafiki ambao wao ukiwapata lazima wakuchochee. Kuna marafiki hata hao vijana ambao hawa vijana wa kiume, unakuwa ni kati ite kabaya kabisa. Mungu anasema kuna vichochezi. Na ndio maana Mungu anasema msiyachochee mapenzi. Maana kuna mabaraza ambayo yanachochea. Kuna mwanafunzi ambaye anachochea. Kuna mwanafunzi mwenzako ambaye anaweza kukuchochea. Mungu anasema kwamba msiyachochee, msiyachochee wala kuyaamsha. Kuyaamsha ni kwamba yenyewe yamelala hata hayapo, lakini wewe unayaamsha. Wewe yenyewe hayako, lakini wewe unayatrigger, unayaamsha, unaingiza catalyst hapo ndani, alafu yanaamka yanawaka. Lakini nama zamambira manya catalyst Mungu. Zinaa, zinaa, vitu vinavyoangamiza vijana. Kwanza ni nini? Zinaa. Na Mungu amesema wasichana wengi hawajui nyimbo za nini. Yaani ulimwengu huu wa leo hauna harusi. Ulimwengu wa leo hauna harusi. Hakuna, ni kidogo mno. Zipo lakini kidogo mno. Maana wengi wameliwa na nini? Na moto.
Ameliwa na moto. Lakini pia simu hizi simu usione kwamba hazimo ndani ya Biblia, zimo. Acha nikuonyeshe simu. Simu Ayubu 38:35. Watu wanachat, wanaenda kumwambia mwalimu, hapa huna, lakini anakuambia mwalimu, nataka ni simu yako nimpigie mzazi wangu, kumbe ndio mzembeo.
Nasema
Unamwomba mwalimu kabisa kupatia simu umpigie nani? Mzazi, lakini kumbe si mzazi. Kumbe si mzazi. Unaona wakila na hiyo. Unaona wewe ulipita na wapi? Na weighbridge ni hapo. Kila mmoja anapita weighbridge hapa. Na sisi tulipita hiyo weighbridge. Lakini sikiliza, watu walikuwa waaminifu. Watu walikuwa waaminifu. Watu walikuwa waaminifu. Na ndio maana tuliimbiwa nyimbo za harusi. Usione kwamba simbiwa nenda na vishwa toto sana siku ya harusi mimi. Toto sana lakini. Soma sikia msomaji.
Biblia inasema waweza kuutumia umeme,
Ehe. Kutuma.
waweza kuutuma umeme
Ayubu anaandika zamani, siku zinakuja watu watatuma stima,
nao ukaenda
alafu stima iende, ule umeme ukwambie.
ukakuambia sisi tupo hapa.
Leo hii watu hawatumi stima, umeme anatuma tu, wanatuma SMS inaenda Nairobi, alafu inasema sisi tuko wapi? Watu kuna vichochezi. Sasa sikiliza, kwa sababu hiyo tumekuja kutangaza kwamba liko pambano, watu wanapambana, lakini katikati ya pambano liko tumaini, liko tumaini ya kwamba licha kwamba tunapitia haya yote, lazima ujitahidi uwe mwaminifu kwa Mungu. Lakini tu sikiliza, unaweza kuwa rafiki wa Mungu katika karne hii, katika pambano hilo ambalo wewe unalipitia, unaweza kuwa rafiki wa Mungu. Hebu soma, acha nikusomee watu waliokuwa walipitia tu, wakina Henok walikuwa ni watu kama sisi. Wakina Henok walikuwa ni wanadamu wenye nyama kama sisi, lakini walipita wakapiga. Na ndio maana Paulo anasema kwamba vipigeni vita vizuri vya imani. Pigeni vita vizuri vya nini? Vya imani. Na mulinde nini? Imani. Mulinde imani. Piga vita vizuri. Piga vita vizuri. Kwa sababu hebu nisomee kitabu cha Mwanzo 5:22. Nikuonyesha kwamba Henoko alikuwa ni mwanadamu kama sisi, alikuwa huyu ana mwili kama huu, lakini alivipiga vita vya imani. Alivipiga vita vya imani, akavipiga vita vya ujana. Pigeni vita vya ujana, vita vya uvulana, vita vya usichana, lazima uvipige, maana mwisho kuna taji.
Henoko akaenda pamoja na Mungu
Henoko akaenda pamoja na Mungu
baada ya kumzaa Methusela.
baada ya kumzaa Methusela. Sikiliza, ana mke lakini kisha anaenda na Mulungu. Soma usikie.
Biblia inaendelea kusema baada ya kumzaa Methusela miaka 300 akazaa wana waume na wake.
Fungu la 24.
Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Ndio maana Mungu Henoko aliishi hapa duniani. Henoko alikuwa kijana, alizaliwa. Henoko akaishi, akapiga, akapambana na hivi vita vya ujana, vita vya utoto. Sikiliza, hivi vita akavipiga, akavipiga, na mwisho Mungu Henoko alienda pamoja na nani? Na Mungu. Mungu akamtoa kwa sababu alimpendeza nani? Mungu. Kwa hivyo kuna tumaini ya kwamba hata kama kuna vita katika ulimwengu huu, bado unaweza kuwa rafiki wa Mungu kama Henoko alivyokuwa rafiki wa Mungu. Mtu mwingine ni Nuhu. Nuhu alikuwa rafiki wa Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo 6 fungu lake la 9. Nuhu alikuwa ni mwanadamu, alizaliwa kama sisi. Nuhu aliishi, lakini akapambana, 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 akapiga vita vya ujana, akamaliza vita vya ujana, akaingia vita vya uzee, akapambana vita vya uzee, akamaliza vita vya uzee. Mwisho Mungu akampenda akasema, wewe Nuhu ni rafiki yangu. Soma usikie.
Biblia inasema
6:6-9.
hivi.
Ndivyo vizazi vya Nuhu.
Ndiyo.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, kamilifu katika kizazi vyake.
Kamilifu Katika kizazi chake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu akaenda pamoja na Mungu.
Nuhu akazaa watoto wa kiume, Shemu na Hamu na Yafethi.
Ndiyo. Kwa hivyo Nuhu alitembea pamoja na Mungu. Kutembea pamoja na Mungu ilikuwa ni kwamba walipatana na Mungu. Yaani Nuhu alifanya yale ambayo Mungu alikuwa anayataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unaweza ukawa rafiki wa Mungu, unaweza ukawa rafiki wa Mungu katika hii dunia, unaweza ukawa rafiki wa Mungu licha kwamba sote tunapambana na mapambano hayo, lakini unaweza ukawa rafiki wa Mungu. Na ndio maana hii, hebu sasa soma msomaji, tufanye summary. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 fungu lake la 3, maandiko 6 ya mwisho haraka haraka, ili kwamba tukaweza kumaliza. Waraka wa kwanza 1 John 5 verse 3.
Biblia inasema
Ehe,
5:3.
ndiyo.
Biblia inasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu.
Huku kwa maana huku, wangapi wanapenda Mungu? Wangapi wanapenda Mungu? Basi asante. Kumpenda Mungu sio kwenda kanisani peke yake. Kumpenda Mungu sio kwenda msikitini, kwamba eti nikienda kanisani ndio nampenda Mungu. Sikiliza, anasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu. Kupi? Msomaji, tembea na mimi niangalie, mimi achana wanafunzi.
Biblia inasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Ehe. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri za nani?
kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Anasema wala amri zake si nzito. Huku ndiko kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu si kuenda tu kanisani. Anasema huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Kumpenda Mungu ni kuzishika amri za nani? Amri za Mungu ni kuzishika amri za Mungu. Yesu anasemaje kwenye Injili ya Yohana 14 fungu lake la 15? Kama wewe unapenda Mungu lazima ujifunze kuzishika amri za Mungu. 14 fungu lake la 15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Yesu anasema mkinipenda, kama mnanipenda, kama nyinyi mnanipenda, kama Wakristo mnampenda Yesu, kama Waislamu mnampenda Isa bin Maryam, Yesu Kristo, kama mnampenda, anasema mtazishika amri zangu. Wangapi Wakristo wangapi wanampenda Yesu? Ni Wakristo wangapi walio hapa wanampenda Yesu? Basi anasema mtazishika amri zangu. Kumbe wote wanaompenda Yesu lazima wazishike amri za Mungu. Waislamu wangapi wanachuki na Isa bin Maryam? Wanachuki. Waislamu wangapi wanamchukia Isa bin Maryam? Waislamu wangapi wanampenda Isa bin Maryam? Waislamu wangapi wanampenda Isa bin Maryam? Asante sana, una mikono. Waislamu walioongoka kweli kweli lazima wanapenda mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, amri zangu. Je, mtu akikataa kuzishika amri za Mungu, je, anampenda Mungu? Je, mtu akikataa kuzishika amri za Mungu, je, anamjua Mungu? Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu lake la 4, msomaji 2 fungu lake la 3 na la 4.
Waraka wa kwanza.
Wa kwanza wa Yohana 2 fungu lake la 3 na la 4.
Biblia inasema,
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 na 4.
Biblia inasema na katika hili twajua ya kuwa
Inasemaje? Na katika hili tunajua ya kuwa tunamjua yeye.
tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake.
Ikiwa unashika amri za Mungu, wewe unamjua Mungu.
Yeye asemaye nimemjua,
Ikiwa unazishika amri za Mungu, hicho ndicho kithibitisho cha kwamba wewe unamjua Mungu na wewe ni rafiki wa Mungu. Anasema kwamba hii ndiyo sababu, hii ndiyo sababu ya kwamba tunazishika amri. Hebu soma fungu la 4.
Biblia inasema yeye asemaye nimemjua,
Ndiyo. Yeye asemaye ninamjua Mungu, yeye asemaye kwamba ninamjua Mungu, Mkristo ambaye anasema ninamjua Mungu, ninamjua Mungu, ninampenda Mungu, lakini wala hazishiki amri za Mungu, Ni muongo na wala kweli haimo ndani yake.
wala ashike amri zake, wala Muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Anasema kwamba yeyote ambaye anasema kwamba ninamjua Mungu, ninamjua Mungu, lakini hazishiki amri za Mungu, huyo ni mwongo, ni mwongo. Maana yeyote ambaye anamjua Mungu, yeyote ambaye anampenda Mungu, yeyote ambaye anamjua Mungu, anampenda Mungu, lazima azishike amri za Mungu. Lazima azishike amri za Mungu. Lazima azishike amri za Mungu. Asante sana. Kigezo cha kuonyesha unamfuata Mungu kwa ukamilifu, kigezo kinachoonyesha ya kwamba unamfuata Mungu kwa ukamilifu ni hiki. Yohana Ufunuo wa Yohana 14 fungu lake la 12. Yesu anasema kwamba kama unanipenda na uzishike amri zangu.
Biblia inasema
Kama unanipenda, unaenda wapi? Rudi wewe. Oh, asante. Huwa sipendi mtu kutoka toka. Na nyinyi walimu msitumetume mwanafunzi kwenye kipindi yangu juu unaenda na muda. Na nataka kila mmoja asikie kile ambacho nimetumwa nacho. Hawa wanafunzi niko na mission nao, nimeambiwa nije niweke kitu ndani yao. Kuna kigezo cha kuonyesha unamfuata Mungu kwa ukamilifu. Ufunuo wa Yohana 14 fungu lake la 12.
hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu.
hao wazishikao amri za Mungu
Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri. Kumbe watakatifu wa Mungu wana two characteristic. One, wanazishika amri za Mungu. Number two, wana imani ya Yesu Kristo.
kuwa na ushuhuda.
Watakatifu wa Mungu wanazishika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu Kristo. Na ndio maana shetani anafanya vita nao, anafanya vita na hawa ambao wanazishika amri za nani? Za Mungu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 fungu la Ufunuo wa Yohana 12 fungu lake la 17. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 fungu lake la 17. Shetani ana vita na watu wanaozishika amri za Mungu. Soma sikie.
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
Shetani akamkasirikia yule mwanamke
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
afanye vita na wazao wa mwanamke wale waliosalia,
wazishikao amri za Mungu
wale wanaozishika amri za Mungu na tena wako na ushuhuda wa Yesu Kristo.
na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Shetani anavita nao. Shetani anavita na watu ambao wanazishika amri za nani? Amri za Mungu, amri za Mungu. Sikiliza, kama unampenda Yesu, kama unampenda Yesu lazima uzishike amri za Mungu. Kwa nini shetani anavita nao? Kwa nini shetani anavita na watu ambao wanazishika amri za Mungu? Zaburi 119 fungu lake la 118. Namaliza. Zaburi 119 fungu lake la 118. Kwa nini shetani anavita na hawa wanaozishika amri za Mungu? Soma usikie.
118 Biblia inasema umewakataa wote
Ndio. Umewakataa wote wazikosao amri zangu.
wazikosao amri zako, kwa maana hila zao.
Mungu, sikiliza, anasema kwamba atawakataa, atawakataa wote, wote, wachungaji wote, mabishopu wote, wanafunzi wote, waziasio amri za Mungu, Mungu atawakataa. Hebu rudia tena hiyo.
Biblia inasema umewakataa wote
Ndio. Umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo.
wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo.
Anasema kwamba umewakataa wote, wote ambao wanakataa amri za Mungu, wote ambao Mungu anasema kwamba umewakataa watakataliwa. Yeyote ambaye anaziasi amri za Mungu atakataliwa. Yeyote ambaye anazikosa amri za Mungu atakataliwa. Na ndio maana Mungu anasema kwamba ukinipenda zishike amri zangu, ili nisije nikakukataa siku ile ya mwisho. Lazima ujifunze kuzishika amri za nani? Amri za Mungu. Soma, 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 soma. Soma kitabu cha Mathayo 7:22. Yesu asema kwamba wengi wataniambia Bwana, Bwana, si mimi nilifanya muujiza, mimi nilikuwa pastor, mimi nilikuwa cardinal, mimi nilikuwa bishop. Yesu akasema eti ulikuwa nani?
7:22.
Biblia inasema wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
sisi hatukufanya unabii kwa jina lako?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Maana sisi tulikuwa tunatoa pepo tukisema kwamba
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
subiri, hatukutoa pepo kwa jina lako. Yaani walikuwa wanatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini watakataliwa. Walikuwa wanasema kwamba pepo toka, pepo tano enda. Sikiliza, lakini Yesu asema kwamba amewakataa, watakataliwa wote wazikosao amri za nani? Na watasema kwamba Bwana, Bwana, je, sisi hatukufanya unabii kwa jina lako? Je, sisi hatukufanya? Yesu atawaambiaje? Atawaambiaje? Atawaambia, ondokeni kwangu nyinyi mlio wadhalimu, ondokeni, watakataliwa na Mungu. Yeyote ambaye anazikosa amri za Mungu atakataliwa. Na kwa sababu hiyo, kesho tutaanza kujifundisha hizi amri za Mungu ili usije ukakataliwa. Na ndio maana Mungu amesema kwamba wasichana wengi hawaimbiwi nyimbo za harusi, wavulana wengi hawaimbiwi. Hebu rudia tena ile aya ya kwanza msomaji, Zaburi ya 78. Hiyo ni mpya, imeandikwa leo tena saa hii. Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 fungu lake la 63.
35.
Zaburi ya 78 fungu lake la 63.
Moto ukawala vijana wao,
Moto ukawala vijana wao, wanawali wao hawakuimbiwa nyimbo za harusi.
wanawali wao hawakuiambia
Kwa sababu gani? Amri inasema usizini. Amri inasema usifanyaje? Usizini. Lakini wasichana wengi hawakuimbiwa nyimbo za harusi, wavulana wengi hawakuimbiwa nyimbo za harusi. Yaani wengi walikuwa wanasiasi amri za nani? Amri za Mungu. Mungu awabariki. Kesho tutaanzia hapo kuelekea. Kwa hivyo hapa tunaendelea kulielezea pambano kuu. Imewekwa tayari taji, taji imewekwa tayari taji, taji ya uzima imewekwa kwa wale wote watakaoshinda, na Bwana awabariki.